Wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko Ijumaa tarehe 25 Machi 2022 anaadhimisha ibada ya toba na maondoleo ya dhambi sanjari na kuiweka Urusi na Ukraini wakfu kwa maombezi ya moyo safi wa Bikira Maria. Siku hiyo Kardinali Konrad Krajewski, mtunza sadaka mkuu wa kipapa, kwa niaba ya Baba Mtakatifu anaadhimisha pia ibada kama hiyo kwenye madhabahu ya Bikira Maria wa Fatima nchini Ureno. Ibada hii inatanguliwa na maadhimisho ya upatanisho kwa watu wengi pamoja na maungamo na maondoleo ya dhambi ya mtu mmoja mmoja. Ifuatayo ni sala yenyewe. E Bikira Maria, mama wa Mungu na mama yetu, sisi katika saa hii ya dhiki tunakukimbilia wewe. Ni mama, unatupenda na unatujua. Hakuna kitu kilichofichwa kwako kutoka nyoyoni mwetu. Mama wa huruma, mara nyingi tumeonja huruma yako ya upendo, uwepo wako unaoturejeshea amani ili utuongoze daima kwa Yesu mfalme wa amani. Lakini tumepoteza njia ya amani, tumesahau somo la majanga ya karne iliyopita, dhabihu ya mamilioni ya watu walioanguka katika vita kuu ya dunia. Tumepuuza ahadi zilizotolewa kama jumuiya ya kimataifa na tunasaliti ndoto za amani za watu na matumaini ya vijana. Tumeugua kwa tabia ya uchoyo, tumejifungia kwa masilahi ya utaifa, tumejiruhusu kulemazwa na hali ya kutojali na kudhoofishwa na ubinafsi. Tulipendelea kumpuuza Mwenyezi Mungu, kuishi na uongo wetu, kuchochea uchokozi, kukandamiza uhai na kulimbikiza silaha, tukisahau kwamba sisi ni walinzi wa jirani yetu na mazingira, nyumba ya wote. Tumeirarua bustani ya dunia vipande vipande kwa vita. Tumejeruhi moyo wa baba yetu kwa dhambi, ambaye anataka atuwe kama ndogo. Tumekuwa watu wasiojali kila mtu na kila kitu isipokuwa sisi wenyewe, na kwa aibu tunasema utusamehe Bwana. Katika taabu ya dhambi, katika juhudi na udhaifu wetu, katika fumbo la uovu na vita, wewe Mama Mtakatifu unatukumbusha kwamba Mwenyezi Mungu hatutupi, bali anaendelea kututazama kwa upendo, akitamani kutusamehe na kuamka tena. Yeye ndiye aliyetupatia wewe na ameweka katika moyo wako safi kimbilio kwa kanisa na kwa wanadamu. Kwa wema wa kimungu uko pamoja nasi, na hata katika mikunjo finyu ya historia unatuongoza kwa upole. Basi na tunakimbilia kwako, tuubishe mlango wa moyo wako safi, watoto wako wapendwa ambao hawachoki kutembelea na kuwaalika kwenye uongofu. Kanisa katika saa hii ya giza, njoo tusaidie na kutufariji. Rudia kwa kila mmoja wetu, je, mimi si niko hapa, mama yako ni nani? Wewe unajua jinsi ya kufungua kinzani ya mioyo na mafundo ya nyakati zetu. Tunaweka imani yetu kwako, tunahakika kwamba wewe haswa wakati wa majaribio hutadharau maombi yetu na uje hima kutusaidia. Hivi ndivyo mlivyofanya kule Kana ya Galilaya, mlipoharakisha saa ya Yesu kuingilia kati na kufanya ishara yake ya kwanza ulimwenguni. Sikukuu ilipogeuka kuwa huzuni, ulimwambia hawana divai. Rudia tena kwa Mwenyezi Mungu, e mama, kwa sababu leo tumetindikiwa na divai ya matumaini, furaha imetoweka na udugu umemwagika. Tumepoteza ubinadamu na tumepoteza amani. Tumekuwa na uwezo wa vurugu na uharibifu wote. Tunahitaji uingiliaji wako wa kina, mama, fanya haraka. Kwa hiyo mama, tunaomba ukubali ombi letu. Wewe nyota ya bahari, usituruhusu tuvunjike katika dhoruba ya vita. Wewe sanduku la agano jipya, himiza miradi na njia ya upatanisho. Wewe nchi ya mbinguni, unaleta upatanisho wa Mungu duniani. Zima chuki, ondoa tabia ya kulipiza kisasi na utufundishe kusamehe. Tukomboe kutoka kwenye vita, linda ulimwengu kutokana na tisho la vita ya nyuklia. Malkia wa Rozari Takatifu, amshe ndani yetu haja ya kusali na kupenda. Malkia wa familia ya wanadamu, waoneshe watu njia ya udugu. Malkia wa amani, ombea amani kwa ulimwengu. Machozi yako e mama yasogeze mioyo yetu migumu. Machozi uliotutolea yafanye yachipushe bonde hili ambalo chuki yetu imelikausha. Na wakati kelele za silaha hazikomi, sala yako inatuweka kwenye amani.
Mikono yako ya kimama inawajali wale wanaoteseka na kukimbia chini ya uzito wa mabomu. Kumbatio lako la kimama liwafariji wale wanaolazimika kukimbia nyumba zao na nchi yao. Moyo wako wa huzuni utusogeze kwenye huruma na utusukume kufungua milango na kuwatunza wanadamu waliojeruhiwa na kukataliwa. Mama mzazi mtakatifu wa Mungu, ulipokuwa chini ya msalaba, Yesu alipomwona mfuasi kando yako alikwambia, tazama mwanao. Ndivyo alivyokukabidhi kila mmoja wetu kwako. Kisha kwa mwanafunzi, kwa kila mmoja wetu alisema, tazama mama yako. Mama, sasa tunataka kukukaribisha katika maisha yetu na historia yetu. Katika saa hii ubinadamu umechoka na kufadhaika, uko chini ya uzito wa msalaba pamoja nawe. Tunahitaji kujikabidhi kwako, kujiweka wakfu kwa Kristo kupitia kwako. Watu wa Ukraini na Warusi wanaokuheshimu kwa upendo wanakukimbilia wakati moyo wako unadunda kwa ajili yao na kwa watu wote waliouawa kutokana na vita, njaa, ukosefu wa haki na taabu. Kwa hivyo sisi, mama wa Mungu na mama yetu, tunajikabidhi kwa dhati na kujiweka wakfu kanisa na wanadamu wote, haswa Urusi na Ukraini, kwa moyo wako safi. Kubali ibada hii tunayofanya kwa uaminifu na upendo. Vita ikome, tujalie amani ulimwenguni. Ndiyo iliyochipuka kutoka kwenye moyo wako safi ili kufungua malango ya historia kwa mfalme wa amani. Tunatumaini kwamba tena kupitia moyo wako amani itatufikia. Kwa hiyo tunaweka wakfu wakati ujao wa familia nzima ya binadamu, mahitaji na matarajio ya watu, mahangaiko na matumaini ya ulimwengu. Kupitia kwako rehema ya kimungu imiminike duniani na mapigo matamu ya amani yarudi kuangaza nyakati zetu. Bikira Maria, mwanamke wa ndio, ambaye Roho Mtakatifu alikushukia, turejeshee maelewano ya kimungu. Zima ukavu wa mioyo yetu, wewe uliye chemchemi hai ya matumaini. Umesuka ubinadamu wa Yesu, tufanye tuwe wasanii wa ushirika. Ulitembea katika njia zetu, tuongoze katika njia ya amani. Amina. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukuletea sala ya ibada ya kuwekwa wakfu kwa moyo safi wa Bikira Maria iliyotolewa na Baba Mtakatifu Francisko. Mimi ni mtoto wa mkulima, Padre Richard